Polisi nchini Uganda wameeleza watu takriban 9 wamefariki dunia katika mkanyagano eneo la maduka ya Freedom City Mall mjini Kampala wakati wakisherehekea kukaribisha mwaka mpya 2023. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Daily Monitor, tukio hilo lilitokea usiku wa manane baada ya maonyesho ya fataki na kusababisha vifo vya watu watano papo kwa hapo na wengine kadhaa kujeruhiwa. Naibu msemaji wa polisi jijini Kampala, ASP Luka Owoyesigyire, amesema inadaiwa tukio hilo lilitokea usiku wa manane baada ya mshereheshaji wa hafla hiyo kuwaambia wahudhuriaji kutoka nje kutazama maonyesho ya fataki, na baada ya onyesho hilo kumalizika, mkanyagano huo ulitokea na kusababisha vifo vya watu watano papo kwa hapo. ASP Owoyesigyire amesema kufuatia kitendo hicho, watu wa huduma za dharura waliwapeleka majeruhi kadhaa hadi hospitali ambapo jumla ya vifo 9 vilivyothibitishwa kufuatia msongamano huo. Wanaeleza watoto kadhaa walikuwa miongoni mwa waliokandamizwa hadi kufa katika sherehe za mwaka mpya huo, huku idadi ya vifo vikikadiriwa kuongezeka. Na hata hivyo, amesema miili hiyo imehamishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City Mulago.